Mi wa siku zote wanasema chungana sana ukipata wasichana wawili ambao wanajifanya wanapendana sana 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 na kujifanya wanaitana sijui oh sweetheart, baby, sweetheart nini na nini, huwa inaanzia hivyo. This thing starts from there. Hakuna venye wewe utaniambia saa hii mnahagiana mkiketi mkikisiana na mtu wako ama rafiki yako, mtu ambie sijui nyinyi mwapendana sana, lakini there's nothing chini ya maji. So huyu msichana ambaye alikuwa yuko Saudi Arabia afanya kazi zake Saudi Arabia, kwa sababu ya zile communication, unajua zile kuna wale wasichana wanaika na magroup nini na nini, lakini kwa sababu ile ya kwamba haishi na mume wake wala haishi na kijamaa chochote ambacho ana date kule, ilifika time sasa akasema ya kwamba yachukia wanaume kwa sababu wanaume wamekuwa waongo sana na wanaume wamekuwa watu ambao sio wa kuaminika, na hivyo basi akaamua ya kwamba atakuja atapata na mwanaume wake pekee yake ambaye ameamua kumuoa, lakini wale wanaume wa kwamba wana chat huku na huku sijui nini na nini na nini, aliamua kabisa akasema yeye hataki hizo story. Of course yes, inaeleweka kabisa na alifanya kitu cha maana, lakini tatizo sasa alipokuja anza kuzoea huyu msichana ile kwamba marafiki zake ama rafiki yake mmoja ambaye kila wakati wanapigana simu kwa ma video calls kwa manini, each and every time ilikuwa ni mtoto wa kike, msichana mwenzake. Ndio pale wakaanza sasa zile za baby sweetheart, baby sweetheart, baby sweetheart, mpaka wakaamua kabisa washuke zao pamoja nyumbani, yani warudi zao pamoja Kenya, au ni Wakenya wawili of course yes. Na walipopatana Kenya ilikuwa ni kufuatana huku na huku huku na huku. Cha maajabu sasa, wale majirani ambao walikuwa wanakosa kuelewa zile steps zao, yani zile njia ambazo watu wawili walikuwa wanafuata, ilibidi waanze kuwachunguza vizuri na wakawanasa, kumbe ni watu ambao ilifika time mpaka wakaamua wote wawili ya kwamba bana, sisi tuamue tusioleke kwa sababu tuna watoto tayari, afadhali tutoshelezane sisi kwa sisi bila kutumia wanaume, kwa sababu wanaume siku hizi wamekuwa waongo, wanaume siku hizi wamekuwa walaghai, wanaume siku hizi wamekuwa wauaji, wanaume siku hizi wamekuwa waizi, wanaume siku hizi wamekuwa watu ambao wanalaghai wanawake, hawana future na wanawake. So ilikuwa hivyo. So kwa sababu walipatana wawili na wakashauriana wawili na wakadanganyana wawili, naweza nikasema hivyo, wakaamua sasa wageuzane wakuwe kama malesbian sasa. You can imagine. So society sahi inaharibika, na ukiuliza utaambiwa nyinyi wanaume ndio mnasababisha mpaka iwe hivi. Lakini je, wataka kuniambia, unajua kuna ule msemo wanasema wanaume wote wako sawa. Ushajiuliza baba yako angekuwa yuko sawa na wale wanaume ambao unawaita wakorofi, je, angekulea wewe mpaka ukafika hapo ambapo uko? Of course no. Lakini sasa ukijiuliza, ukisema kitu kama hichi utaambiwa nyinyi wanaume ndio mnasababisha mpaka wanawake wanachangiana wanakuwa sasa ma lesbian. Mwisho wa siku ni kwamba mtu anashtuka ama mtu anashindwa kujua kwamba anajiharibu mwenyewe kusingizia kwamba wanaume ameharibika, mwanaume ndo anachangia yeye akuwe vile. So unapata huyu msichana hapa kwa hii picha ambayo nimekuonyesha ni msichana fulani hivi mrembo kabisa, lakini ameenda zake vacation, amepatana na msichana mwenzake ambaye wanafanya mapenzi, ama ndo msichana wake ambaye kama mpenzi wake. Mpaka unashangaa wanafanya vipi mapenzi, wenyewe wanajua. Wenyewe wanasema ukiona msichana ambaye hana kucha jua yeye yuko timu ile nyingine, sijui ni timu gani wenyewe mtajijazia. Lakini ni kitu ambacho kinashtua kwa sasa, kwa sababu ni process ama ni group fulani ambayo ina grow faster sana. Wenyewe wanasema ndani ya Nairobi ni group ambayo ndio ina grow hata kuliko Illuminati, yani ni grow, ni group ambayo inatamba sana sana sana, mpaka kila mtu sahii anaanza kushtuka, anaanza kujiuliza is this a good process ama is it a bad process? Mpaka watu wengine wanasema wanataka kujaribu ili waone wale wanasikia raha gani, na kulingana nalo wenyewe wanakuambia kwamba once ukijaribu once mara moja tu hivi, ujue wewe pia hautatoka huko, utaingia huko kabisa na hautatoka kabisa kabisa, kwa sababu utazoea. Na kabisa kabisa I'm very much sure ya kwamba wenyewe hawataki ushauri na ni wakali sana. Lakini sasa cha kushangaza zaidi kabisa, wale wenzetu kule uzunguni wanapigia mpaka campaign ili hii kitu iendelee kufanyika kila mahali. Yaani mpaka sahii inafanywa advertisement mpaka kwenye mipira mikubwa mikubwa ya football ili hii kitu kila mtu aikubali na kila kitu iendelee. Mpaka sasa wamefungua makanisa ambayo makanisa yana support hii movement ili kila mtu awe yaona kama ni kitu cha kawaida, yani it's not a big deal. Na sio wasichana peke yake, hata wavulana kwa wavulana sasa tuwaona, tuwajionea ni vitu ambavyo vimejitokezea, watu ambao ni mashuhuri wamejitokeza, watu ambao wanajulikana na kila mtu amejitokeza, mpaka mapopo wa kanisa za Makatoliki wengine wamejitokeza na kusema ya kwamba si kitu ambacho ni dhambi na ni kitu ambacho watu wanafaa waendelee kufanya. Sasa unaweza imagine.
Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa yafikiria nini akaomba mvulana na akaomba msichana, na akatuambia kabisa mvulana anafaa afanye hivi na hivi na msichana afanye hivi na hivi. Leo hii watu ambao wanajifanya hao ni vijimungu mtu wanatoka na wanatuambia kwamba ukifanya hivi na hivi si dhambi, it's okay, you can do this and this. Guys, where are we heading to? Na nikisema hivi sisemi na criticize ya watu, lakini nataka nitoe funzo ama nataka nitoe kama challenge fulani kwako wewe ambao unanisikiza, uangalie, je, ni sawa kila mtu anyamazie tukiona hichi kitu kinatendeka, ama lazima watu wapaze sauti ili wastopishe kitu kama hichi? Of course, kuna Kenya pia tuna base sana na nchi yangu ambayo nimetoka Kenya, tuna watu ambao wanashikilia vitu kama hivi vya gender nini na nini. Hii ni dhulma. Dhulma ni kufanywa kitu ambacho mtu hayuko hiari nacho kukifanya, ama kufanywa kitu ambacho mtu hako tayari kufanya na hapendi. Lakini sasa imekuwa sasa wanalazimishwa na wameweka mifano ya wale watu ambao wanafanya vitu kama hivi, wanakuwa fund na pesa ambayo wanaonekana hao ni matajiri ama wanaonekana wanaishi maisha mazuri sana, ili watu wengine kule nje wakiona mtu fulani yafanya hivi na hivi na yaishi maisha mazuri, yaishi maisha ya starehe, yasafiri na mandege, akidrive, akienda huku na huku, yaishi mahoteli makubwa makubwa, anakuwa convinced pia yeye afanye jambo kama lile. Mwisho wa siku maskini, kumbe ni kitu ambacho ni kama kumwabudu shetani. Lakini sasa kwa sababu wanataka followers wengi, yani wanataka movement igrow ikuwe kubwa zaidi, wanafanya juu chini ili watu waingie kwenye hicho chama na waendelee kufanya hivyo vitu ambavyo havistahili kufanyika. Lakini sasa wanafanya because wanaona ni watu ambao wanapata pesa na wanajua kabisa nikifanya kitu kama kile sahihi sina maokoto, mimi nitapata maokoto yangu kule yatakuwa mengi kwa sababu mtu fulani yafanya na yapate maokoto. Lakini je, ushaijiuliza, je, ukifanya hivyo ama ukiendelea kufanya hivyo kesho yake umeweka wapi wewe mwenyewe? Kama wewe umeweka wapi kesho yako? Jiulize, ask yourself that question. That is the first question ambayo unafaa uiulize. Once ukishajua kesho yako umeweka wapi, hawezi fanya kitu kama hicho kabisa kabisa. Never, you'll not do something like that at all, kwa sababu utakuwa unajua kabisa kuna watoto ambao watoto wakikuona pia unafanya vile wataigiza, watasema baba yuko na hivi na hivi, ama baba afanye hivi na hivi, ama mama afanye hivi na hivi, so mimi pia nikifanya si dhambi. Kumaanisha wewe huna uwezo ama huna uhuru wa kumkataza mtoto wako asifanye. Ndio utakuja utapata paka watoto siku hizi, watoto wengine vidogo, utapata vitoto vimeshikana vya nyonya na mdomo, uanza kujiuliza where did they learn this from? Wamejionea kwa ma TV, wamejionea kwa ma TV. Kuna channels nyingine ambazo hata hufai kufungua kwa sababu ni channels ambazo zina support hii movement, eh? Sasa kuna toy za watoto ambazo zinawekwa hizo rangi za rainbow, mtoto anavalishwa, mtoto, yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo kiukweli vyashtusha, kiukweli vyashtusha. Nimefanya hii video ama nimefanya hii voice note muisikie, na sio story ya uongo, kitu ambacho kinaendelea na hata nyinyi mnakijua, na lazima kistopishwe, na kisipostopishwa sahihi, I say dunia inaelekea kubaya, dunia inaelekea kubaya, na dunia kuelekea kubaya inaanza na mimi na wewe. Tuje tumechukua hatua gani ili hilo jambo tulikwamishe, ama tumechukua hatua gani, japo uwezo wetu ama japo ile sauti yetu haina nguvu kama wale wa kule juu, lakini sisi na ule udogo wetu tumechukua hatua gani ili hilo jambo tulistopishe? That is a big question ambayo kila mtu afaa ajiulize kwa sasa. So guys, make sure that you subscribe, like and share. This is KG.